Wafanyakazi wa nyumbani wamelalamikia kero, manyanyaso na mateso wanaendelea kufanyiwa na baadhi ya waajiri wakati wakitekeleza majukumu yao. Kutoka mkoani Morogoro, Ida Mushi ana taarifa zaidi.
Licha ya msaada mkubwa walionao kwenye nyumba nyingi na familia, ikiwemo shughuli za kawaida za mapishi, usafi na kuwaangalia watoto, bado wafanyakazi hao wa majumbani wameendelea kuwa kundi la mwisho la kuthaminiwa na waajiri wengi, wengine kupigwa na kuteswa, jambo linalofanya baadhi yao wageuke maadui kwa familia na kujiingiza kwenye matendo maovu na ya kikatili kama sehemu ya kulipiza kisasi.
Kwanza Mhindi ukipata shida hakuelewi. Ukimwambia labda nimepata msiba, nimefiwa na babangu, kama babangu mzazi anaweza nimepata msiba labda babangu mzazi, anakwambia hakuna. Yani yeye kila siku kufa kufa tu kufa kufa. Unakuta ni changamoto ni nyingi. Anakwambia kufa kufa, alafu anakwambia haimna kwenda. Subiri kama hivyo, fanya kazi baadaye ndio iende.
Waajiri wetu hawaangalii masaa ya kazi, tunafanya kazi masaa mengi. Umeona? Bosi anajua muda wa kuingia, hajui muda wa kutoka. Changamoto ya pili ambayo changamoto ni kubwa sana, na kama mimi ni mwanamke naona inanikera sana. Mimi nalea watoto pale wa bosi wangu, lakini itapofikia nikipata ujauzito ndio nakuwa nakosa, nakuwa ndio mwisho wa ajira yangu.
Asteria Matias ni mwanasheria kutoka chama cha wafanyakazi mahotelini, majumbani na kazi nyinginezo CHODAWU, ambaye anabainisha mambo kadha wanayofanya kuhakikisha wafanyakazi hao wa ndani wanathaminiwa.
Tunapambana na nyie mtusaidie kuzidi kupaza sauti kuweza kuomba serikali iweze kuridhia mkataba. Mkataba huu upo, lakini kama serikali haijaridhia haiwezi ikatumika kwetu kama sheria. Lakini kama akisharidhia tu itakuwa ni sheria ambayo kila mtu atakuwa anafungwa nayo.
Nini hasa kinachoweza kuwaokoa na udhalimu wa baadhi ya waajiri?
Huu mkataba umeonyesha masuala ya afya na usalama. Afya na usalama kwa wafanyakazi wa majumbani. Anapofanya kazi anatakiwa awe na kinga gani? Utaona wafanyakazi wengi wa majumbani anaenda kufanya kazi chooni, hana gloves, hana vitendea kazi, anatumia pengine madawa ya kusafisha nyumba, hana, anapika, hana hata apron, hana nini. Kwa hiyo umeonyesha anapoumwa mfanyakazi wa majumbani anatakiwa afanye nini, atendewe vipi au aende atibiwe namna gani.
Kupitishwa kwa mkataba huo huenda kukawa mwarobaini wa matatizo ya unyanyasaji kwa wafanyakazi wa ndani. Hivyo serikali ina nafasi kubwa kuliona hilo na kuharakisha kuuridhia ili kukomesha vitendo hivyo. Kutoka Morogoro,